Wake wa kipindi cha mwaka 2020 na 2025, mkakati ambao ni watatu tangu kuanzishwa kwake mnamo mwaka 2011. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo, Mhandisi Maurice Akech, amesema mamlaka hiyo imesajilisha wakandarasi zaidi ya 40,000 na kuwapa vibali wafanyikazi walio na ujuzi katika ujenzi wasiopungua 49,000. Kwa habari hizo na nyingine ni katika taarifa za magatuzi.
Akiongea wakati wa uzinduzi wa mkakati wa mamlaka hiyo, Mhandisi Akech alisema sekta ya miundombinu hapa nchini imeendelea kupanuka katika miaka ya hivi majuzi na kuchangia ukuaji wa uchumi wa nchi hii.
Consistently expanded over the years, thus contributing directly to the growth of our country's economy.
It's taken close to about a year for the document to be done. So I'm very sure the SWOT analysis we've been shown around must have emanated from them having looked at their successes and also having looked at their failures and where do they want to go.
Kwingineko, wahasiriwa wa ukiukaji wa haki za binadamu unaodaiwa kutekelezwa na kampuni ya Kakuzi sasa wanalitaka bunge la kaunti ya Murang'a kutoa hadharani matokeo ya uchunguzi wake kuhusu dhulma hizo. Waathiriwa hao wanadai kampuni hiyo imekuwa ikifanya hila kuficha uovu huo na kwamba kutangazwa kwa matokeo ya uchunguzi huo kutasaidia katika kuthibitisha malalamiko dhidi ya kampuni hiyo.
Ukilima kasamba kanakunya kananyanyua, ukikuvuja kuni hawa askari ndio hawa manapiga wewe gikubwa mimba beba na makunia kabereko kwa mupea. Wengine akikubwa akikubisa mtu kwa mupea, wengine tukaambiwa kuleni nikakuswe tu, sio mwingi wake kuswe.
Hiyo. Katika kaunti ya Meru, serikali ya kaunti hiyo kwa ushirikiano na shirika la usambazaji kawi safi imezindua kampeni ya kupambana na ugonjwa wa saratani kupitia kambi ya uhamasishaji na upimaji iliyofanyika katika hospitali dogo ya Githongo.
The disease is diagnosed in stage 3 and stage 4, which are very problematic to control. And through the wise leadership of our governor, is that this battle cannot be won by one person alone. It requires partners. It requires collective responsibility of everybody.
Wakazi wa kaunti ya Kajiado wakati huo huo wamefaidika na maji ya mbomba kwa hisani ya serikali ya Australia kwa ushirikiano na serikali ya kaunti hiyo.
I have just interested His Excellency that those are areas that we need to partner to ensure that we help one another. Australia has the same problem like Kenya, but through innovative ways, through technology.
Na uchunguzi umeanza kuhusu ripoti kwamba wakulima wa mahindi katika kaunti ya Bomet wameuziwa mbegu bandia na wafanyabiashara wa laghai.
We want to request on farmers to follow on the safety, the quality marks that we have put on the bags and ensure that they scratch and check.
Hatimaye, viongozi wa kaunti dogo ya Rabai wamehimizwa kuwa na mwelekeo katika masuala ya maendeleo na elimu. Mbunge wa Rabai William Kamot amedai kuwa kiwango cha elimu katika eneo hilo kimedorora kutokana na usimamizi mbaya wa masuala ya elimu.
Wanajua pesa zikiwepo, sisi tunapeana watoto hawa basari kulingana na mahitaji yao. Na mwalimu, hakuna hata siku moja tumekuja kupigiana hesabu kwamba tunakulipa pesa hizi, mtoto alisoma masaa mangapi, alisoma siku ngapi. Hapana, tutalipa kamili.
Patricia Waithera, Darubini ya Channel 1.
Mtazamaji, serikali kupitia kwa wizara ya